Ni kwamba mnamo tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 12 jioni huko katika mtaa wa Shinga, kata ya Igawilo, tarafa ya Iyunga, jiji na mkoa wa Mbeya, mwanafunzi mmoja wa darasa la tatu ajulikanaye kwa jina la Junior Bakari au Siame mwenye umri wa miaka 8 akiwa anasoma kabila lake Mnyamwanga, mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi Hayanga, aliuawa kwa makusudi na bila sababu na watu wasiojulikana baada ya kutekwa katika shamba la mahindi lililopo maeneo ya Mlima Nyoka. Ni kwamba marehemu Junior Bakari John Siame, huyu ni mtoto wa darasa la tatu katika shule ya msingi Hayanga, na huwa alikuwa anakwenda shuleni, anatoka majira ya saa 11 na anakwenda kwenye masomo ya tuition baada ya kutoka hapo. Ni kwamba siku hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 10, marehemu alipokuwa anatoka shuleni kuelekea nyumbani kwake maeneo ya Sai, alikutana na mtu mmoja ambaye ndio mtuhumiwa kwenye shauri hili, ambaye alianza kumuongelesha mwanafunzi huyo, kumwambia jina lake na nyumbani kwake. Marehemu Junior alimuelekeza vizuri nyumbani kwake Sai, na yule mtuhumiwa alianza kumuuliza nyumbani mna mali gani? Mtoto huyu alieleza kwamba yeye nyumbani kwao wana nyumba na wana gari, na hilo gari la babake wana mpango wa kuliuza. Basi mtuhumiwa alimwambia yule mtoto kwamba waende nyumbani akaone hapo kwenye hilo gari, lakini pia akabadilishe nguo huyo mtoto ili akatafute mtu wa kununua gari la baba yao. Walikwenda wakafika maeneo ya Sai nyumbani, lakini eneo la nyumbani hapo hapo Sai pembeni yake kuna mtu mmoja ambaye ni fundi friji. Alikuwa ameandika jina lake na kampuni yake ya kutengeneza friji na namba yake ya simu. Mtuhumiwa katika shauri hili alinoti namba ile ili baadaye aweze kufanya mawasiliano. Kwa hiyo alikuwa tayari na mawazo yale ya kwamba atamteka yule mtoto, baadaye mawasiliano yake na ile familia ataipata kupitia kwenye namba ile ya mtu wa friji. Kweli marehemu alifika nyumbani akabadilisha nguo zake, akavaa tracksuit nyeusi na fulana nyeusi na viatu vya kuchomeka, akaondoka na yule mtuhumiwa kuelekea walikokuwa wanaelekea. Waliondoka kwa miguu wakaongozana hadi stendi ya Nane Nane ambako walipanda basi ya Nsalaga wakaenda mpaka Nsalaga. Walipofika Nsalaga waliteremka. Mtuhumiwa katika shauri hili aliendelea kufanya mawasiliano na yule bwana wa kwenye friji, akamwambia kwamba aende nyumbani kwa Junior, nyumbani kwa baba Junior, na alimwambia kwamba kuna friji ya kutengeneza. Alipofika pale aliweza kuongea na wazazi wa marehemu Junior, kuambia kwamba yeye tayari yuko na mtoto Junior amemteka na anahitaji wapewe milioni 10. Baada ya hapo mtoto alipoona mazungumzo yaliyokuwa yanaendelea kati ya wazazi wake pamoja na yule mtu ambaye alikuwa naye ambaye ndio mtuhumiwa katika shauri hili, aliona kabisa kwamba ameingia mazingira ambayo sio ya kwenda kutafuta mteja wa gari lile, lakini tayari amepokwa. Mtoto alianza kulia. Mtuhumiwa katika shauri hili aliamua kumchukua yule mtoto kumpeleka shambani ili asiendelee kupiga kelele watu wakamuona. Kule shambani alipofika alimziba mdomo na pua Junior, na Junior akawa amefariki maeneo ya pale pale Mlima Nyoka kwenye shamba la mahindi, hatua chache kutoka kwenye shamba la mahindi. Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa za kutoweka kwa Junior lilianza ufuatiliaji wa karibu na kupata namba ya mawasiliano ya mtuhumiwa. Basi tukawa tunaendelea kufuatilia. Tumefuatilia mpaka tarehe 13 majira ya saa 7 kikosi kazi cha kutoka polisi Mbeya kilikwenda Iringa, tukafanikiwa kumpata maeneo ya Ipogoro mtuhumiwa tayari akiwa amejificha. Alipokamatwa aliweza kueleza kwamba ni yeye alishiriki kwenye hili tukio na akaja mpaka eneo la Mbeya kwenye Mlima Nyoka na akaonyesha mahali ambako alimweka yule mtoto baada ya kuwa amemuua. Kwa hiyo baada ya hapo basi uchunguzi zaidi wa polisi unaendelea. Tunasema tukio lililotokea la kufariki kwa mwanafunzi huyu Junior ni tukio baya sana na la kwanza la aina yake kutokea katika jiji la Mbeya. Lakini nitoe rai tu, jeshi la polisi Mbeya tumejipanga vizuri sana na tuko vizuri. Tunatumia sayansi kwenye uchunguzi wetu. Tuliweza kupata taarifa kwa kufuatilia kwenye mitandao na mazingira hayo tukampata mtuhumiwa. Mtuhumiwa ameweza kuonyesha mahali ambako alitupa huo mwili baada ya kumfanyia alichomfanyia huyo mtu. Nitoe tu rai, wazazi wenye watoto wao shuleni tuendelee kuwalea watoto, lakini watoto pia waache kupokelewa na mtu asiyemjua na kuanza kumpa ushirikiano. Kwa mfano kusema wewe unatoka nyumba gani pale, wewe anayekuambia umjui. Watoto wale waelimishwe, Watu wa kwanza kumlinda mtoto, ulinzi wa mtoto uanze na mzazi mwenyewe, lakini wa pili uje kwa walimu. Ni wasihi na walimu wote wa Mbeya na Watanzania mahali popote walipo, huu uhalifu wa kuteka baadhi ya watu umeanza, na nilipomuuliza mtuhumiwa anasema yeye alikuwa Butimba gerezani, alijifunza akiwa gerezani kwamba unaweza ukapata hela kwa kumteka mtoto mdogo, halafu ukaenda ukamwambia mzazi wake mlete hela ndio tukuachie mtoto, na ndicho alichokifanya huyu mtuhumiwa. Lakini sambamba na hilo pia niwahakikishie tu wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla kwamba jiji la Mbeya bado liko shwari sana. Askari wetu wana weledi wa hali ya juu, hakuna kitakachotokea ambacho hatutaweza kupata ufafanuzi nani aliyefanya. Na sisi tumesema yeyote anayetaka kufanya tukio kama hili au atakayefanya hili ataingia mikononi mwa vyombo vya dola. Na niwasihi na niwatake wananchi wote waendelee kutupa ushirikiano jeshi lao. Taarifa yoyote ya mhalifu wa wahalifu inapotokea kwenye eneo lako, basi wasisite kutupa taarifa ili tuweze kuchukua hatua.